Leta magumu yako mama yangu liyo nayo, Yesu anaweza, hashindwi na jambo lolote. Aliyetenda kwa wana wa Israeli, nawe watatenda, yeye ni muweza wa yote.
Ufunguo TV.
Ndugu watazamaji wa Ufunguo TV, tunawakaribisha tena katika siku ya leo. Ni wenu asifiwe tena mbele zenu. Ninaye mwaliko wetu, mgeni wetu katika siku ya leo ambaye wengi nikizani wengi mnamfahamu, lakini atapata kuja kujitambulisha na zaidi na zaidi tupate kujua yeye ni nani. Habari gani ndugu?
Habari yangu ni salama tu.
Safi sana kabisa. Kwa majina unaitwa nani kwa wale ambao hawakufahamu wapate kukufahamu zaidi?
Mimi nina majina mengi sana, lakini nitaongea majina mawili ambayo natumia kwa sana. Kwa majina yangu ya kwanza ambayo nimepewa na wazazi, nitaongea kiufupi. Naitwa Remy, ambayo natumia kwenye channel ya YouTube. Inaitwa Remy Germain Nish.
Remy Germain Nish katika YouTube.
Yes.
Sasa hiyo YouTube, umegusia nafasi pazuri sana. Ukiingia katika YouTube, yani kuna kitu fulani ambacho unafanya. Kuna wingi sana, kuna waimbaji, kuna wahubiri, kuna vitu vingi sana. Wewe umefuata nini YouTube zaidi?
Nilisahau kwa sababu YouTube mimi ni mwimbaji wa worship. Ya mimi ni mwimbaji ambaye napenda huduma ya Mungu na nimezaliwa ndani ya huduma ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nimetumia ile neno kuwa nina account fulani ambayo natumia kwa ajili ya kusambaza zile nyimbo za maabudu na kuwa na za injili kwa ajili ya walio wengi wapate kupata huduma zetu. Ya ndio hivyo.
Wow. Mmesikia ya kwamba amefungua YouTube ili kupata kusambaza huduma ya Mungu katika akaunti zake za YouTube. Remy, wewe ni mwimbaji wa gospel ambaye unazidi kuitangaza Injili. Wewe unatunga nyimbo za kumtukuza Bwana. Ni nyimbo ngapi kwa sasa hivi na umeanza lini kuimba, kuingia studio katika kufanya hiyo huduma?
Katika kuanza kuimba mimi nimeanza nikiwa bado mchanga, mtoto mdogo sana. Nikiwa nyumbani natumia kuna vitu fulani tulikuwa tunachota maji ndani ya kama mitungi fulani, ndio nilikuwa natumia kwa kupiga ngoma. Ndio nilianza nilipokuwa mdogo. Kipindi Rose Muhando ameanza kutoa zile nyimbo za Nibebe, ndio nilianza kuchepuka sasa, sababu kama napenda kuimba nyimbo zake sana. Kama zile nyimbo za He Mungu angalia kunena kwangu, zile sasa ndio ilikuwa ni nyimbo zangu mpaka wakaniita Rose Muhando wa pili.
Oh, wow.
Ndio chipuko la kwanza, ndio nilianza mambo ya kuimba. Ndio hivyo.
Safi sana kabisa. Yaani ni kitu ambacho umeanza ungali mtoto mpaka hivi inazidi kuzidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Remy, umeingia katika studio kuimba na wewe nyimbo yako peke yako kibinafsi, kuachana na nyimbo za Rose Muhando?
Ya ndio nilianza kuingia studio mwaka wa 2015 sehemu Tanzania ndo nilipokuwa, halafu ndo nilianza kuingia huko kwenye, nilikuwa kwenye kwaya fulani ilikuwa inaitwa Habari Njema. Ya ndo nilianza kuingia studio. Hapo nilikuwa naimba nyimbo za kikwaya pamoja na wengine. Lakini nilipofika hapa Canada ndo nikaanza kuimba mimi mwenyewe, nikaingia studio. Ya na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo nina nyimbo ambazo nimesha rekodi ambazo zipo,
Wow. Za kibinafsi peke yako, sio za kwaya yani.
sio za kwaya, ni za kwangu.
Za kikundi, ni za kwako kibinafsi ambazo umeandika peke yako na ukaenda studio peke yako.
Ya, kwa sababu mimi nina kama vile nilivyokuambia, ninaandika nyimbo alafu ninatunga kila kitu. Ninaposema hivyo manake nyimbo hizo ni za kwangu ambazo nafanya mimi mwenyewe. Ndio.
Safi sana kabisa. Na tangu uanze kuingia katika studio hadi muda kama na huu ambao tunaongea, Una nyimbo ngapi ambazo umeandika peke yako na ni ngapi ambazo zimetoka studio na video ngapi ambazo unazo kwa sasa muda kama na huu?
Mimi kwenye mambo ya channel yangu kuna video moja ambayo nimeifanya yote, ambayo ni wimbo moja. Ilianzia kwenye nyimbo inayozungumzia maisha yangu. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi, lakini sijaweka kwa sababu kuna vitu niko naandaa. Nikimaliza kuviandaa kazi mtaiona.
Yani ni nyimbo moja ambayo iko kwa sasa hivi YouTube ya ambayo umeiweka katika channel yako, nyimbo moja yani.
Imemaliza mwaka mmoja na miezi kadhaa. Nafikiri ya pili ndo tunaitoa hii wiki ambayo itakuwa ni Ijumaa na masaa ya jioni.
Safi sana kabisa watazamaji wa Ufunguo TV, mmesikia ndugu yetu Remy Germain Nishi ya kwamba anazidi kufanya mambo makubwa sana. Ni kipaji, ni huduma ambayo amezalikiwa nayo kabisa, amekuwa iko nayo katika kumtukuza Bwana, kuisambaza injili njema, habari njema ya Yesu Kristo katika nyimbo za kumtukuza Bwana, za kumsifu, za kuzidi kumtukuza Bwana Mungu wetu. Germain Nishi Remy. Samahani sana ya ndaza kuwa ninasema vibaya.
Itakusumbua maana jina ambalo hujazoea lazima liwe gumu kwanza. Yeah.
Safi sana kabisa. Remy, tumesikia kwamba umegusia sehemu pazuri. Umesema ya kwamba kuna nyimbo ambayo uko unaandaa na unatarajia kuitoa hivi karibuni. Hiyo nyimbo inaitwaje na kwa nini umepea hiyo jina inaitwaje kwanza? Tujibu.
Wimbo ambao nimetoa coming soon inaitwa Jina Lako Lina Nguvu. Ndio.
Ya. Ah, ah, ah. Jina lake ni lenye uwezo, acha tulimbie. Jina lako lina nguvu, jina lako linaweza.
Ndio. Wimbo huo umenijia wakati mmoja tu. Unajua unapopita kwenye magumu, unapofika wakati umekata tamaa, umeomba Mungu lakini majibu yako yamekawia kujibiwa. Halafu baadaye jina la Bwana Mungu ndo anafanya ile jambo ukiwa umeshakata tamaa. Halafu unaona Bwana amefanya, lazima pawepo na ingine kitu ambacho kitakusukuma kushukuru Mungu na kuaminisha kuwa jina la Mungu lina nguvu. Ndio maana nikatoa wimbo wa Jina la Mungu Lina Nguvu.
Jina la Mungu lina nguvu. Inatoka lini?
Inatoka Ijumaa masaa ya jioni.
Na inaingia katika mtandao kabisa, tunaipata katika channel yako bila shaka.
Ya watakao kwenda jioni katika siku ya Ijumaa tarehe 3 wiki hii wataipata.
Wow. Ni habari njema ambayo tunapewa na ndugu yetu Remy ya kwamba ana nyimbo ambayo itatoka hivi karibuni, ambayo wengi nikizani mmeona katika mitandao ya kijamii, wengi wameiposti sana, tumeiona sana mpaka tunakuwa na shauku ya kupata kujua vraiment ina message gani hiyo nyimbo, kwa sababu tumeona kabisa imevuma sana mtandaoni sana, coming soon yake kabisa. Inaonekana kwamba umejipanga vizuri vizuri katika kuitunga hiyo nyimbo kabisa.
Unajua wimbo nimeuchukuliwa kwa sababu kipindi Ana alipokuwa amemaliza miaka mingi akiwa bado hajapata mtoto.
Yeah.
Unanielewa?
Ndio.
Wenda aliomba Mungu, alikataa tamaa, lakini wakati wa Mungu ulipofika ndipo alipata kufanya nini? Kumpa mtoto. Sasa wimbo wangu nimeufanya kwa ajili ya watu ambao yawezekana katika mwaka huu au katika saa hii na kipindi hiki wapo wanapitia kwenye hali ngumu, wanapanda milima lakini kwenye maisha yaendeki. Waamini jina la Bwana kuwa linafanya. Mungu anafungua njia pale pasipo na njia. Jiulize kama kipindi Farao yuko nyuma ya Wanaisraeli walipofika katika bahari ya Shamu. Unajua Mungu alifanya kitu cha ajabu.
Amen.
Cha kuaminisha kuwa Wanaisraeli, Mungu yupo pamoja na Wanaisraeli. Sasa na pale unapofanya kazi ya Mungu au unapoomba Mungu, amini kuwa Mungu anaweza kafanya njia pale pasipo na njia. Ndo maana nilitunga wimbo ule, ulinijia ni kama Roho wa Mungu aliyenijia, kwa sababu unaweza ukapita kwenye hali fulani paka Mungu akikutoa sehemu hili unasema Mungu ashukuriwe, jina la Bwana lina nguvu. Ndo maana nilitoa wimbo huo.
Safi sana kabisa. Hata maneno yako yanakosha moyo kabisa, ambapo unapoongea unasema naam kabisa, unasikia Roho Mtakatifu yumo ndani yako, hata maneno yako kabisa yanajenga. Ndugu zangu kabisa, nikizani mmeona hiyo nyimbo coming soon yake mmeiona katika mtandao, watu wengi wameiposti hadi mpaka tukasema no, inabidi tumuite ndugu yetu Remy siku ya leo katika media za Ufunguo TV apate kutuelezea zaidi na zaidi kuhusu hiyo nyimbo, na mmepata kumsikia katika siku ya leo akielezea ya kwamba tumwamini Mungu, jina lake lina nguvu zaidi. Remy Germain, ni hiyo nyimbo wakati unapokuwa ukitengeneza, ukiitunga, ni changamoto gani hasa ambazo ulizozipitia? Unasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu ndiye aliyekufunulia kupata kufanya hiyo nyimbo. Najua japokuwa Roho Mtakatifu kweli, lakini changamoto zinakuwaga, unajua katika kutunga nyimbo, kuandika. Je, wewe ni changamoto gani ambazo umezozipitia katika kuifanya hiyo nyimbo yako?
Unajua sisi ambao tumemwamini Mungu lazima tuwe na changamoto ili kutupima imani yetu. Sasa changamoto haziwezi zikakosa, zinakuaga kwa sababu kwenye kutunga nyimbo na kuna wakati mwingine unajua, wakati Mungu ameshusha Roho Mtakatifu kukutumia, hapa kuna changamoto. Roho wa Mungu akishuka kufanya, vinafanyika vile vile Mungu anavyoamuru kufanyika. Kwa hiyo ndo maana nasema changamoto iliyopo tu wakati unaenda studio kufanya wimbo, kwa sababu umeshamaliza kutunga wimbo unaenda kuutoa. Kuna changamoto sana ili uweze kufika kwenye malengo ya wimbo, ili uwe sahihi, ili naweza nikasema ujumbe ukakamilike kwenye mambo ya studio uweze kukamilika vizuri. Sio rahisi sana, kuna changamoto zinapitia, lakini Mungu anatuwezesha, yote yanawezekana kwa jina lake. Yani.
Safi sana kabisa, unasikia amepitia katika changamoto, lakini tukumbuke nyimbo yake inasema jina lake, jina la Yesu Kristo lina nguvu, jina la Mungu lina nguvu. Naye ameshinda majaribu, ameshinda changamoto kwa kupitia jina la Mungu, jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kabisa nyimbo yako ni nzuri sana katika kutia moyo, lakini nyimbo yako unapoisikia kabisa, niliposikia coming soon tu nilibarikiwa sana ndugu yangu sana kabisa. Kwa hiyo Mungu azidi kukutia nguvu, azidi kukutumikisha zaidi na zaidi na zaidi. Je, ndugu Remy, hivi tunasikia ya kwamba watu wengi wanafanya kazi ukitaka kuendelea zaidi na zaidi katika huduma mpaka ushirikishe watu wengine ambao washakuwa kiviwango vingine ambavyo sisi ambapo yawezekana sisi hatupo, sisi hatujafikiliwa katika ile kiwango. Tukitaka kufika katika kile kiwango kingine, ya tushirikishe watu wengine ambao washatangulia. Je, wewe unatarajia kufanya kolabo na mtu mwingine ambaye anajulikana katika hiyo huduma ya uimbaji?
Kufanya korabo ni kitu kizuri, sio mbaya, lakini ya naweza nikafanya, lakini kwa muda huu hapana. Ya kuna mtu mmoja niliyefanya naye, lakini sitaki kumtaja hapa, maana ni siri yangu, wakati ukifika mtaviona. Lakini sitarajii kufanya mambo hayo wakati huu. Ya kwa sababu umeuliza neno inasema unaweza kufanyaje ili uendelee. Ili kwanza, kwa sababu hao wote wanaoendelea kuna sehemu walipita. Na siri yangu ninayojua kuwa ili uendelee katika mambo ya huduma ya Mungu, cha kwanza nyenyekea, ukubali kupiga magoti, umwombe Mungu ukiwa na imani kuwa atakuvusha. Kwa sababu tusipende kukimbia, no, no, no. Kwa sababu yule aliyeendelea kuna sehemu alizopita.
Lazima na sisi tukapitie. Ya, kuna changamoto zinazokusababisha ili ufike kule mbele, ili uwe na hatua nzuri, na hizo changamoto lazima uzipitie. Unanielewa? Ndo hivyo. Kwa hivyo kitu muhimu katika kuendelea ni kubali kunyenyekea, kunyenyekea na kuwa na heshima na kuwa na Mungu ndo kitu muhimu, kwa sababu ukisema unaweza ukawa ni mwimbaji unahitaji kuvuma ujulikane, lakini usiwe na mafuta ya Mungu. Kitu muhimu, kwa sababu hii kazi sio ya kwetu, tumepewa ili tukaifanye. Wakati wetu ukifika tutaondolewa, kwa sababu hapa tulipo leo palikuwepo wengine na kesho patakuwepo wengine. Ndio maana inabidi tufanye bidii, tumtafute Mungu, tumwimbie katika roho na kweli, tunyenyekee mbele za Bwana, ili kule mbele hata wenzetu watakapofika tulipopita, waje wakashujudu Mungu, waseme kabisa Mungu wa kina fulani alikuwa ni Mungu. Unajua, unapofanya kazi katika ukweli na roho, Mungu huacha jambo fulani. Hata ukitoweka, matendo yako yataendelea kunena. Yes, ndo hivyo.
Na ndugu mtazamaji, mnasikia mashauri ya ndugu yetu Remy. Lakini nitaka kujua ni kitu gani unawaambia wale waimbaji ambao Mungu amewabariki huduma wala karama ya kufanya kazi ya Mungu katika uimbaji, ila hawaifanyi kabisa katika haki na kweli. Wanaanza kufanya katika sifa zao, yani wake inakuwa kama ni utukufu wao, sio tena utukufu wa Mungu. Una neno gani la kuambia hasa?
Unajua hizo sifa ni za hapa duniani. Unaona, unaweza ukawa na sifa, umeimba, unajulikana mahali pote, lakini mbingu ikisiwe ya kwako. Ni muheri yule anaimba katika ukweli, kwa sababu usipoimba katika ukweli, utaimba, utavuma, ndio utapata kile ambacho unahitaji, heshima kwa watu utazipata, lakini mbinguni hutaenda. Ni uheri uimbe katika roho na kweli, uwe mnyenyekevu tena mtiifu sana mbele za Mungu. Hao watu kama hao Mungu ndio hutumia na ndio watakaoona ufalme wa mbingu, kwa sababu sisi ni vyombo ambavyo tunafanya kwa ajili ya kuokoa mioyo ya watu. Sasa unapoleta kile kitu kama heshima yako, majivuno, wengine unakuta waimbaji wengi sana, nilijikuta tunapovuma, tunapojulikana, kiburi kinapanda. Kiburi nacho hakitoki kwa Mungu, ni kwa shetani. Na watu wote wanaokuwa na kiburi hawawezi wakaingia katika ufalme wa mbingu. Wengine unasikia hata wakitunga wimbo, hata wimbo ikiwa ina maneno mazuri, haina mafuta. Kwa nini? Kiburi kimesha watawala, hakiwezekani. Kwa sababu ninachowashauri tu kama waimbaji walio juu na walio chini, haliangalii hili, linatuangalia sote. Kilichopo, tunyenyekee mbele za Mungu, tufanye kazi katika roho na kweli, ndipo Mungu atatupa thawabu mbinguni. Asanteni, ndo hilo ambalo shauri mimi.
Asante sana. Nikizani watazamaji na hata waimbaji wanaotusikiliza mmesikia mashauri ya ndugu yetu Remy katika siku ya leo, akiwaambia ya kwamba wala hakituambia hata sisi sote ambao tunamtumikia Mungu tujinyenyekeze, tupate kumtumikia Mungu katika haki na kweli, ndipo tutapata karama na taji ya Mungu ambayo aliyotuwekea. Katika kiburi chetu hatutafika mbali katika huduma zetu ambazo tunazozifanya za kumtukuza Mungu, za kumtumikia Mungu. Remy, tunagisi tunakuwa tunasema, wanakuwa wanasema watu tunasikia maneno mengi katika mita. Lakini sijui kama wewe utakuwa umeshawishika na hiyo maneno ambayo wanasemaga eti mtumishi wa Mungu kama hajaoa, kama hajakuwa na familia peke yake kivyake, hawezi, hajakamilika bado, wala hajafika katika kiwango ambacho anataka kufikia yeye, kwa sababu majaribu ni mengi. Yawezekana shetani anapitia katika tamaa za kimwili kwa sababu hajaoa. Je, wewe unashawishika na hiyo maneno ambayo yanasemewa?
Inatokana na jinsi ulivyo.
Kwa sababu ukiwa ni mtu unayejielewa kwenye kazi ya Mungu, shetani ana majaribu yake, lakini kinachotusababisha tushinde majaribu hata sasa yapo. Majaribu yana utofauti, lakini naweza nikasema Mungu, ukiwa umemwomba Mungu katika unyenyekevu, anakupa kuona kule unakokwenda. Kwa sababu ukiwa unamwomba Mungu katika roho na kweli, atakuonesha njia hii unayopitia sio nzuri, fata sehemu hii na utashinda majaribu. Watu wanashindwa kwa sababu hawaongozwi, hawakubali kuongozwa. Hata Roho wa Mungu anapokuongozwa hawakubali kwenda vile Roho wa Mungu anavyokuongoza. Sasa ndio kitu ambacho kinaangusha watu kwenye shida, huduma ya mtu. Roho wa Mungu, unajua tuna Roho wa Mungu ambao tunamdharau sana. Unaweza ukataka kufanya kitu fulani, Roho wa Mungu anasema kataa, hiki sio kitu kizuri, na wewe unang'ang'ania kukifanya. Yule ndiye Roho wa Mungu. Unaenda kinyume na Roho wa Mungu. Ukienda kinyume anakuacha, kwa sababu usipotii Roho wa Mungu hauwezi ukaendeshwa tena na Roho wa Mungu. Anakuacha, unafanya yako na unadhani upo ndani ya huduma ya Mungu, kumbe Roho wa Mungu ameshatoka. Kazi unazozifanya ni wewe peke yako. Ndio hivyo.
Safi sana kabisa. Na tutakujua Remy kwa sasa hivi ambaye tunavyoongea naye kwa muda kama na huu. Je, ana familia yake sasa na yeye ana mke, ana familia, ana watoto, tupate kujua.
Jambo zuri mmeongea, umekuwa mmelisahau kabisa. Yeah. Yeah, jamani watu mnaonitazama hapa, mimi nina mke mmoja na watoto wawili. Tena sote tumeokoka, tunamjua Mungu. Asanteni.
Safi sana kabisa. Ni habari nzuri watazamaji ya kwamba ndugu yetu Remy ana mke mmoja, sio wawili, sio watatu, mmoja na watoto wawili ambao amebarikiwa na Mungu, ambayo zawadi imetoka kwa Bwana Yesu Kristo. Remy, tupata kujua, je, una ni kiongozi, eske una kanisa gani ambayo unaloingilia na mchungaji gani ambaye anayekuongoza katika maisha haya ya kiroho zaidi? Nini tupate kumjua ni nani?
Mimi na kuna kanisa moja ambalo nimezaliwa ndani ya kanisa hilo, kwa sababu wazazi wangu, nilijikuta wazazi wangu wamo ndani ya kanisa hilo. Ni kanisa ambalo linaitwa Ezeka. Ni kanisa ambalo napenda sana kwa sababu wanatushauri vizuri, wanatuongoza vizuri. Na kiongozi wa pale anaitwa Pastor, ambaye ni mzazi wangu wa kiroho na kimwili. Ndio, na ndio mlezi wangu anayenilea katika huduma hii ambayo ninaifanya. Anaitwa Germain Manlakiza.
Ndiye mzee wako vile vile. Safi sana kabisa. Umepata bahati kubwa. Yaani inaonyesha ya kwamba umezaliwa katika familia ya Kikristo, baba pasteur, baba mzazi ni yani pastor. Wow, vizuri sana kabisa. Je, hii huduma ambayo unazidi kuifanya kwa muda kama huu, je, una mtu ambaye anaye kusaidia katika mambo yote, yani manager, una manager ama ni kivyako peke yako ambayo unazidi kufanya hii kazi ya uimbaji ya Injili?
Manager kivyangu sitaki kuwa na manager na sitokaa nikawa naye kwa muda huu, kwa sababu manager ni mtu ambaye saa zingine mimi naona si sawa tu. Kwa sababu kuna jinsi tulivyoumbwa sisi. Mimi ni mtu ambaye ninaongozwa na kanisa. Unanielewa? Naongozwa na kanisa, nina walimu wangu ambao wananiongoza. Wale ninapokuwa na jambo nataka kufanya, ninawahusisha. Kama vile nilivyokuambia, mzazi wangu naye ni kiongozi wangu wa kiroho. Hata kwenye ushauri wa mambo haya ni vizuri sana kukaa na wazee, kwa sababu wanajua vingi. Ukitaka kufanikiwa, wazee wanatusaidia sana ili tupate kufika kwenye malengo mazuri. Kwa hiyo ndio maana niliwaambia nina wazazi kanisani ambao wananilea vizuri tena vya kutosha.
Pia nina ndugu ambao wako nyuma, lakini ni wanaingia kwenye makanisa mengine na wenyewe wananipa ushauri, na ushauri wao unanisaidia sana mno, kwa sababu ukiwa unafanya kazi ya Mungu lazima pawepo na watu wanaokushauri, na ni vizuri kutii ushauri. Ndio hivyo.
Ndio kabisa. Asante sana kabisa. Unasikia watazamaji wa Ufunguo TV, ndugu yetu Remy akitushauri, akituambia ya kwamba katika huduma ambayo tunazidi kuzifanya, karama ambayo tunazidi kuzifanya, ni lazima na ni muhimu kupata kukuwa na mshauri na kusikia mashauri ambayo wazee ambao wanaotutawala, ambao wanaotuongoza katika maisha ya kiroho, tupate kuzidi kuyasikia ili tupate tuzidi kuendelea katika kazi ya Mungu. Ndugu Remy, asante sana kwa katika uwepo wako katika media za Ufunguo TV. Lakini sitakuacha hivi hivi ndugu yangu. Tumeona ni nyimbo nzuri ambayo umetoa, ambayo tumeona katika video vraiment tukashawishika kabisa. Lakini sasa tungetaka utuimbie hata kapela kadogo ka nyimbo yako ambayo itatoka hapa hivi karibuni, tupate kuisikia katika kionjo kidogo tu.
Okay. Unasema nataka niimbe? Aliyetenda kwa Ana na wewe atatenda, aliyetenda kwa Bartimayo na wewe atatenda. Njoo kwa Yesu akutatulie shida zako ulizo nazo, baba yangu we. Leta magumu yako mama yangu uliyo nayo, Yesu anaweza, hashindi na jambo lolote. Aliyetenda kwa wana wa Israeli na wewe atatenda, yeye ni muweza wa yote. Leta shida, leta magomo, leta kila kitu kwake, yeye anaweza, anaponya, anaponya. Yesu ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka. Haleluya.
Wow, nzuri kubwa, nyimbo nzuri kubwa vraiment. Ndugu watazamaji, mimi tunashukuru katika uwepo wenu katika kutusikia katika siku ya leo, na mimi namshukuru ndugu yangu Remy, mwimbaji wa nyimbo za Injili anayemtumikia Mungu katika haki na kweli. Ila kuna swali ambalo nimesahau ndugu yangu kuuliza. Unajua mimi napenda kufahamu kila siku kila kitu zaidi. Nitaka kujua parce sababu nimeona video ni kali sana. Hii coming soon ambayo mmetoa, hii ni video kubwa ambayo imesisimua kabisa, watu wengi wameipenda sana. Sasa nitaka kujua aliye director ni nani, aliye ku direct hiyo siku ni nani hasa?
Aliyenishuti video mara ya kwanza, aliyenishuti alikuwa ni Ndanda Johnson, lakini hivi nimesikia kuwa wana company ambayo wanatumia ya ofisi. Nilienda ofisi nikazungumza nao, hafu ndipo nikapata kumpata Ndanda tena kwenye video yangu ya pili, ndo amenishuti kabisa.
Wow.
Ni jambo la heri sana.
Kabisa.
Ya ndo Ndanda Johnson ya ndiye aliyenishuti wimbo huo wa pili, kwa sababu ni rafiki yangu ambaye napenda naye, kwa sababu tunaelewana vizuri kwenye kazi, ndio maana tumefanya naye kazi.
Ndio. Wow.
Ndio
Safi sana kabisa Ndanda Johnson. Kazi kubwa ambayo aliifanya kabisa. Mungu azidi kumbariki na ujuzi uzidi kuongezeka kila siku kabisa. Nawapongeza sana kwa kazi ambayo mlioifanya nyinyi nyote, ambayo imesisimua watu wengi, au imesisimua mji wa Quebec, imesisimua hata mikoa mingine ambao watu waliona nyimbo hata Afrika mingine mabara ambao waliona lile nyimbo wasema wow, Remy amefanya kazi kubwa sana kabisa. Kwa hiyo hongera sana kabisa.
ya, naweza kuzungumza kwa hilo, si mimi nilifanya kazi kama vile nilivyokwisha kuongea awali kuwa tunawezeshwa kwa jina la Mungu. Mungu ndiye anayetuwezesha, ndiye alituwezesha, ndiye anayewapa watu kujua hii, kwa sababu unapotoa kitu ambacho kina nuru na watu wanakipokea.
Kabisa. Ndugu Remy, sijui kama ungekuwa kwa neno fulani ya mwisho ya kutaka kuambia watazamaji wa Ufunguo TV na watazamaji wako, wafuasi wako, wapenzi wa Remy wapate kama kuna neno ambalo nataka kuambia la mwisho ambalo pendekezo lako.
Ya kitu ambacho nataka kuzungumza kwa muda huu, ninawashukuru sana watu wa Ufunguo TV ambao wametufikiria kuja kutuhoji, maana ni vizuri, tumependa sana, tunawashukuru sana kwa hiyo.
Ningeomba watu ambao mnawatazama Ufunguo TV mpate kabisa kuwasupport na kufanya subscribe, na komentari zenu tunazihitaji ili tuweze kufanya mambo mengine. Tena ninashukuru sana kwa mapokezi yenu na nimependa sana. Mungu awabariki.
Safi sana kabisa. Ubarikiwe sana ndugu yangu. Mungu azidi kubariki nawe pia, azidi kutumikisha zaidi ili huduma yake izidi kusonga ndani yako kila siku. Ubarikiwe sana ndugu yangu. Asante sana. Wafuasi wetu tunasema kwaherini na saluti. Aliyekuwa nyuma ya kamera ni ndugu yetu Ndanda Johnson ambaye anazidi kutufanya tuzidi kushine, tuzidi kumeremeta hivi na ndugu yetu hapa Remy. Kwa hiyo Mungu azidi kumbariki na azidi kufanya mambo makubwa kila siku.
Ufunguo TV.